Hodi hodi.
Ah, karibu karibu.
Ah, asante bana.
Karibu sana.
Asante bana. Ah, pole, nataka kuanguka tena.
Ah, unajua maisha haya bwana.
Bana, habari bana.
Safi bwana, inakuwaje?
Ah, safi bana, tusishikane sana siku hizi bana, kuna wadudu wanaitwa corona bana.
Eh.
Ah, wamekuwa hatari sana. Mbona
Haya, ngoja nimsalimie ndugu yako huyo. Ah, habari.
How are you, boy?
Sema.
mjomba huyu hapa, huyu unayemuona huyu. Huyu bana rafiki yangu kwanza.
Mm.
Ngoja kwanza nikutambulishe.
Mm.
Huyu rafiki yangu. Unajua huyu rafiki yangu wazazi wake zamani sana walikimbiliaga huko Marekani huko nini, si unajua tena wale waliozamia meli wale nini.
Mm. Ah, kwa wazungu.
Ehe, sasa huyu kazaliwa huko huko. Sasa hivi manake ndo wazazi wake wamefanyaje? Wamemrudisha hapa TZ. Hapa amekuja jana usiku na ndege ya saa 4 asubuhi.
Kwa hiyo kaja lini? Mm.
Ndio. Sasa hapa alikuwa
So my friend, is your friend?
anauliza vipi lile shamba la miogo kule lipo?
Ah, shamba miogo lipo. Miogo mingi tu. Miogo tu kama unavyoona, miogo ipo mingi tu.
Eh?
Eh, nataka mimi miogo eh.
I want to invest in this village.
Anasema yani anataka kufungua kiwanda kile kikubwa kabisa kile. Yaani kiwanda kile cha kutengenezea mipira ya kuchezea. Si unajua mipira? Ndio anataka kufungua huyu.
Mm. Kwa hiyo miogo natengenezea mpira.
Mjomba, sasa hapo miogo hiyo anataka kupeleka huko Marekani.
Mm.
Marekani kuna njaa siku hizi.
Mm.
Toka corona imeingia kule.
Mm.
Marekani kuna njaa vibaya, hata chai asubuhi hawanywi.
Kwa hiyo jamaa anataka kupeleka huko.
Bala, wewe msikilize hapa.
Kwa hiyo anataka kununua.
Eh, anataka kununua apeleke huko, hapo hapa kuja kutengeneza kiwanda kile cha mipira kile cha kutengenezea mipira, si unajua hivi?
Mm.
Eh, mambo yetu yale.
Ah, okay.
In this village of
Anauliza vipi leba zile za wanamama, unazijua leba zile?
Mm.
Leba zile kubwa kubwa zile za wanamama za kujifungulia zipo?
Na hapa hamna.
Hamna leba?
Hamna.
Ah. Sasa hebu tusikilize bana, anataka kusemaje? Inawezekana anataka kutufungulia.
Ah, hatuna hospitali hapa.
the house of that man.
Ah! Anauliza hii nyumba umejengea shilingi ngapi? Mara akasema kaipenda sana nyumba hii.
Nataka kukaa na.
Anataka kuja kujenga nyumba kama hii kule Marekani kule huyo jamaa.
Ah, hii hapo.
Eh.
Ah, hii nyumba inatumia hela nyingi sana hii.
Eh.
Hii milioni 10.
Eh. Milioni 10?
Mm.
Ah, mjomba, milioni 10 hata simenti hamna.
Ah, yaani ujenzi wa kipindi kile tofauti na sasa hivi.
Eh. Eh, ujenzi wa kipindi kile kwa gharama sana.
Yaani ulikuwa gharama sana afu hela ilikuwa hamna.
Ah, lakini kweli kweli kumbe kweli.
Mimi niliuza ng'ombe kizizi kizima hapo naijenga nyumba hii.
Eh, uliuza ng'ombe wote?
Wote.
Ah. Ah.
My friend, what is this?
Ah. Jamaa anauliza hii sindano mmenunua nchi gani? Maana amependa sindano hii.
Hii hapa.
Eh.
Kwa kule hazipo eh.
Bora fikiri vitu kama hivyo anavitolea wapi bana Marekani huko?
Ah, hivi niliagizia Canada waliniletea.
Ah, uliagizia Kanada.
Unajua wale kule wanakushona sana.
Ah, ndio uliagizia na ile ndege inaenda Mwanza ile au inaenda Zanzibar ile?
Eh, ile. Ile ya Mwanza ile.
Ah, ile ya Mwanza kule.
Mm.
Sikule kwa kina Bitoki kule.
Eh, kule kule.
Ah, da, mwanangu wewe umetembea.
Ah, mimi niliagizia tu mwenyewe sijaenda huko.
Ah, kwenda mwenyewe. Ah, hapo sasa hapa nimekuelewa hapo kumbe.
Mm. Mm. Sasa vipi utaweza kwenda naye huyo hapa?
My friend, I need a little water. I need water.
Ah, sasa hapa ndo katupa mtihani. Anasema nataka mkojo wa ngamia. Sasa mkojo wa ngamia tutaupata wapi ndugu yangu?
Ah, haya sasa mengine. No, sometimes kuja na watu kama huo wanakataaga.
Ah.
Sasa mkojo ngamia sisi tunamngamia huko.
Mjomba, mimi mkojo wa ngamia nitautolea wapi mwenzangu?
Akamteke maji ndani.
Ah, anasema nataka mkojo wa ngamia. Sasa mkojo wa ngamia ndani kwenyewe hamna huku.
Ah, mkojo ngamia sisi
Unaona mkojo wa ngamia mwenzangu?
hapo wewe unakaa kwa wachafu sana, mkojo ngamia unataka nini?
My friend, talk to this man.
I like this environment.
Ah, ah.
I want to build house in this environment.
Sasa mjomba, shule ipo kwenye kijiji hiki. Kwanza mwenzako siku hizi ndo tumeikuta. Yaani bahati hii mjomba imekuja bahati.
Sasa nasema hapa shule si nisikie sisi tunasoma huko.
Anataka kujenga shule.
Sisi tunalima miogo, shule na miogo wapi na wapi?
Ah, ah. Sasa mjomba anataka kujenga shule. Ndani ya ile shule ataweka kiwanda cha kuchujia mafuta ya mawese, alivyosema, alivyoniambia.
Basi mwambie alete hela hiyo shule si atajenga viwanja.
Nimwambia alete hela.
Eh, alete hela hiyo.
Basi sawa mjomba, shule lazima ijengwe hapa.
Ile hela yenyewe alete hela nyingi.
Eh, hela lazima iletwe hapa. Kwani unataka shilingi ngapi?
Ah, kwani unavyomuona muona kama hela yenyewe.
Ah, mjomba unaongea habari gani wewe?
Mm.
Huyu ana hela.
Mm.
Ana hela.
Mm.
Kwanza unapomwona kiwanda kenyewe kile cha hela kiko nyumbani kwao. Sasa wewe bana wewe ana kila aina ya hela hapo unapomuona huyu.
Mm. Hadi ya Uswizi.
Yaani hela zote mpaka hela ya Usukumani huyu anayo. Unajua hela ya Usukumani wewe?
Mm.
Hela ya ungo nini?
Sasa hii hapa naisikia.
Sasa huyu ana hela mpaka za Wamasai zile. Wao kuna kiwanda hadi cha hela za Wamasai. Ehe.
Amwambia kiwanja kipo hapa kujenga shule tu atapata.
Kiwanja cha kujenga shule kipo eh?
Eh, atapata.
Ah, basi hapo kweli hapo sasa hapo kweli mtapatana.
Ila hela yake tu.
Ehe.
My friend, time for showing.
Ah, anasema hata yale mahindi yale Unajua mazuri sana yale kwa kutengenezea keki, yale mahindi yale mazuri sana kwa kutengenezea keki. Sisi tutayapata wapi mwenzangu?
Alafu huyu mgeni wako anaonekana anapenda sana vile vitu vya kula kula vile.
Ah, sasa si unajua ndugu zetu hawa wameshazoea kula mijusi nini, kenge kenge hawa.
Hivi kwao hawana ugali eh?
Sasa lazima akija sehemu kama hizi lazima ulizie ulizie vitu kama hivi. Kwa wadimu, kwa kuna corona ndugu yangu, watavipata wapi?
Watu watakula chopombo hao.
My friend, can I go?
Oho. Ah, sasa anasema ngoja tuwahi ndege, anataka kuondoka.
Kwa hiyo nataka kuondoka sasa hivi.
Anataka kuondoka sasa hivi.
Haya.
Sasa rafiki yangu, sasa si bana tunaondoka bana.
Sana ni asichaje sana hela nyingi huyu.
Ah, hela hajatoa, ngoja nikienda huko nitapitia pale benki nitoa ile hela. Ah, sisi tunaenda bana.
Haya bwana. Lakini usije ukanisahau bwana.
Ah, wewe usiwaze.
Na karibu sana.
Wewe usiwaze. Hapa tunajenga kiwanda cha nguo za mitumba.
If God wish, we shall meet again.
Anasema hivi, kama Mungu akipenda siku yake, na utapanda ndege utaenda Marekani kule.
Eh?
Mbona balaa ndugu yangu mwaka huu?
Au sio?
Yaani mwaka huu usichezee wewe.
Haya haya.
Bye bye. Haya, sisi tunaenda bana ndugu yangu.
Haya.
Haya, kwaheri bana.
Haya. Pumbavu. Mna hela nyinyi, mna hela mchukua. Mtoe mikiwanja ni wapi nyinyi mna hela nyinyi? Mzunga hakuna kata mbuga huko.